Vile mnajua ni Gaucho, ghetto president, ama bunge president. Iko yale ambayo nataka kuongelea. Kitu ya kwanza nashukuru wanahabari ama wana online media kwa kazi ambayo mnafanya mzuri kwa kuweka Kenya wajue nini inaendelea, kwa sababu saa zingine ma Citizen, NTV, K24 iko vitu wanakuwa strict, wanaambiwa ya kwamba na minister wa communication ya kwamba hii msionyeshe, hii muonyeshe, lakini nyinyi mnaonyesha kitu vile iko. So mimi nawashukuru, Mungu azidi kukua na wewe, lakini with the time Gaucho, siku nitakuwa senator ama MP, mswada yangu ya kwanza itakuwa kwenyu ya kwamba online medias wawekewe kitu every month wapewe. So mimi nawashukuru kwa sababu mnafanya Kenya wajue nini inaendelea. Kitu ya kwanza nataka kuongelelea ni story leo, ni story ya aibu, ni story ya ujinga kama hao watu eti Ruto ambaye alisema yeye ndio mkubwa, yeye ndio kiongozi, yeye ndio mwokozi ya wana asla, leo anafunjia maasla nyumba, na ni kitu ya aibu tukienda na former prime minister His Excellency Raila Amolo Odinga na former deputy president Kalonzo Musyoka, ambayo tangu atoke kwa deputy president hakuna deputy president alikuwa anajua kuvaa kuliko Kalonzo, hakuna deputy president alikuwa na akili kuliko Kalonzo tangu Kenya ianze. Unaona, eti tunazuiliwa kuingia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, na sisi anazuiliwa kuingia kuona watu ambayo wameumizwa huko ndani. Pale tuko na wamama, tuko na watoto, tuko na watu vijana, iko watu ambao hawana hata kitu ya kukula, wanazuiliwa kwenda kuona hao watu ili wapee hata unga ya uji ili wapikie hao watu. Mimi naambia Ruto na serikali yake, alisema ya kwamba hii government ni government ya maasla. Alisema hii government ni government ya bottom up, kuinua watu kupeleka juu. Sasa hii government yako imekuwa government ya wale wako chini wanazidi kurudishwa chini zaidi. Hiyo ndio government ambayo sasa tuko nayo. Mimi nasema hata maskari ambao wanatumika, mjue leo Ruto hatakaa kuongozi kuliko kama Nebukadnezar alikuwa powerful na hakukaa zaidi. Sasa nyinyi ni akina nani? We askari ambao unatumika leo, kesho Raila Odinga ama Kalonzo Musyoka atakuwa president, wewe utapelekwa wapi? Na mimi nasema na naambia Kalonzo Musyoka na naambia governor Wavinya Ndeti, nimefika wakati lazima mubehave kama Wajaluo. Watu wanasemanga Wajaluo wana ujinga. Hiyo ujinga yetu inatusaidia vitu kama hizo. Sasa tear gas ingekuwa inanuka hapo, watu wangekuwa na kunywa tear gas na watu sasa wangekuwa na shughuli ya tear gas hapo. Mimi naambia Kalonzo na naambia Wavinya Ndeti, ni wakati lazima Wakamba sasa, Wakamba si waoga. Hata wameniuliza tukikuwa hapo ya kwamba Wavinya hakutuambia, inafaa saa hii Ruto ajue ya hii serikali yake inahitaji ujinga. Mimi naambia Kalonzo, nani Ruto, watoto wanaumia pale, wamama wanaumia pale, iko wale watu chukua loan wakijenga hizo manyumba. Kwa nini kwanza mkeenda muwapee pesa ya kuhama na muonyeshe mali wanaenda? Munamuka asubuhi munawabomolea manyumba, alafu mnasema eti hiyo ndio bottom up. Na mimi naambia Wakenya, ukiona mwanaume anatongoza msichana na lugha mzuri sana, akiitishwa milkshake hakosi kutoa, akikosa nini hata fare anatoa tu 2000 ama 1000 ama anasimamia Uber, ujue ya kwamba akikupea mimba hakuna siku atashughulika huyu mtoto. Hiyo ndio kitu Ruto anajaribu kufanyia Wakenya. Alipea Kenya mimba, sasa hii anaanza kuumiza Wakenya, ameshindwa hata kununulia Kenya diapers. Kenya inahara na hawezi shughulikia. Hiyo ndio Ruto na Gachagua. Hiyo ndio kitu anajaribu kufanya. So mimi nasema Kenyans lazima waanze kutumia akili. Kenyans lazima wajue huyu mtu aliongoza. Lakini mimi nalaumu watu wa Central. Nalaumu wa Central kabisa kwa sababu hii shida ambayo tuko ndani. Uhuru Muigai Kenyatta ambayo mlisema ni mlevi, alianguka chini kama amelala na Gilbey's na akasema ya kwamba tafadhali msichague huyu mtu, tumekuwa naye kwa KANU. Kama Moi alikataa huyu mtu hata kuona matanga yake, Moi alikataa huyu mtu nikikufa asinione. Nyinyi ni sisi ni wakina nani? Na mzee Moi alikataa huyu mtu. Sasa hiyo nini kitu inafanyika? Mimi nasema ya kwamba enough is enough. Kenyans lazima mulesson kuchunga ambaye huyu mtu anatupitisha. Si maisha iko juu, sio nini. Sasa hivi tunasema ya kwamba walishachukua pesa nje ya kwamba lele nini inakuja. Alafu unaenda kubomolea wazazi wetu manyumba, ndugu zetu manyumba. Alafu nataka tukae tu kwa sababu eti ndugu ya Yesu Kristo alichukua uongozi Kenya. Ruto umefanya hapa tuchukie hata Kristo. Umefanya hata tuchukie mambo ya Mungu kama watu wa Mungu ndo na nini wanafanya watu hivi. Mimi nasema Raila Odinga ni kitu ya aibu kama mnazuia mtu kama Raila Odinga kwenda kuona alikuwa amebeba unga.
Unga ilikuwa imebebwa, unga ya uji, unga ya ugali na mchele ya kupikia hao watu. Eti mnazuia, eti mmeweka watu wengine ni marungu. Mimi nauliza hao watu pia wameweka marungu. Pale iko wazazi wenyu, iko mandugu zenyu, iko watoto wenyu wako hapo ndani. Ruto umetuchokesha. Na mimi nasema, watu wanasema unajipanga. Wewe jipange, lakini sisi pia tunajipanga. Mambo ingine ambayo nataka kwanza namalizia nikisema Wakamba ni kama ni ngumu mtumie fujo. Juu Ruto government anasikiza fujo, tumieni fujo. Kama ni ngumu iteni reinforcement. Mimi Gaucho nita lead hiyo team, tuende hapo. Wale wanapigwa wapigwe, lakini watu wetu wapate haki. Unge make sure kwamba umelipa hao watu ndio wahamishwe hapo. Mambo ingine, hii story ya nani? Hii story ya inasemekana ya kwamba eti Baba Raila Odinga aliendorse Kalonzo tukienda Bondo. Mimi nataka kuambia watu wa Kenya Kwanza, wacheni kuweka bloggers wa blog kitu haiko. Raila na Kalonzo mnatafuta mbinu ya kukosanisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Sisi tuko ready kusupport Kalonzo siku ikifika. Saa hii ilikuwa birthday ya Oburu Odinga. Watu wakienda birthday ni kuendorse watu. Mimi nilizaliwa juzi, niliendorse ndugu yangu achukue bibi yangu na nilikuwa na birthday juzi. Wapi hapo niliendorse ndugu yangu achukue bibi yangu? Unaona? Sisi tuko na Kalonzo na baba akisema, wa supporters wa Raila Odinga tukisema hiyo ndio njia tutani. Lakini kwa sasa hii ile kitu Kalonzo na Raila Odinga wanashughulika nayo ni maisha ya Wakenya ambayo wanapitia. Tujafika kwa election ya 2022, 2027. So kwa sasa hii tulienda birthday na tunajua umeweka bloggers waanze kusema eti mweke rift between Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Raila kuna mahali alisema ameendorse mtu ama mtu amemendorse. Tulikuwa birthday na sisi tukashughulika na birthday na tuka nini Oburu Odinga kwa kufikisha miaka 30 tangu azaliwe. Aliingiza miaka 30 juzi. Yeye ndio youth leader ya Siaya County. Hata tumesema election ya grassroots ya ODM watu wakienda youth, mtu yote asimame youth leader Siaya County. Youth leader hiyo ni ya Oburu. Msimame chairman, msimame chair lady, msimame kiti yote, lakini youth leader ya ODM Siaya County tukipata mtu ana mangamanga utapigwa kiboko mbaya sana. Hiyo ni ya Oburu Odinga, aliangisha miaka 30 juzi. Unaona? So tunajua media mnajaribu, Kenya Kwanza mnajaribu kuleta rift between Raila Odinga na supporters wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Sisi Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ikifika time tutaamua ni nani. Saa zingine mnasema ni Kalonzo, kumbe ni Eugene. Mnaweza sema ni Eugene, kumbe ni Kioni. Mnaweza sema ni Kioni, kumbe ule jamaa wa bangi. Unaona? So kwa sahi ile kitu iko sahi hatuko. Juu hatujui kama Mungu pia atatupea uhai tufike 2027. Waja Ruto na Gachagua ndio washajua ya kwamba hao 2027 watakuwa. Ndio maana akikuwa kwa gari anasema eti yo ule mtu tutanyorosha. Mimi niliambia watu wetu, mtu akijaribu kutusi Kalonzo akikuja Nyanza, atusi Kalonzo, hiyo mkutano iishe. Kwa sababu Kalonzo amekuwa na sisi, Wakamba wamesimama na sisi na Wakenya wengine. Na mtu yote maana analetea Kalonzo madharau huko Nyanza, akijaribu next time akikuja na hiyo koti yake inakaa kama ya Nebukadnezar ama ya nani huyu president wa Kagame, huyu Kagame. Akikuja next time akuje kuongelea Kalonzo vibaya, mimi naombea watu wetu mkutano hii ishe, kila mtu ajipee shughuli. Mambo ya Turkana, mimi niliomba na ule governor wa Turkana akitishia Raila. Mimi wa Turkana, nyinyi na Wajaluo tumetoka sisi wote Sudan. Sudan tulitoka mimi, nyinyi na Wakalenjin. But nyinyi mlikuwa waoga sana, mlitoka huko kitu saa 8 ama mlitoka usiku kama watu wamelala. Wajaluo walitoka mchana kama wanaonekana. So mimi nataka kuambia watu wa Sudan, watu wa governor wa huko Turkana, my friend, unaweza anza kitu ambayo huwezi tuliza. Raila sasa hata mosquito ikimuume akufe. Lazima huyo mosquito tuambie hakuna mtu wa kuuma ndiye aume Raila. Lazima huyo mosquito akuja turipotia kwamba nini aliona kwa Raila Odinga ndiye amuume. So hebu piga hesabu yako, eti kitu imefanya Raila Odinga, eti Raila Odinga ametoka damu kwa sababu ulipewa pesa na mtu eti uvuruge Raila Odinga. My friend, hiyo ni kitu inaweza kuwa wasama kweli sana. So mimi nasema sisi Kenya tunataka peace. Raila Odinga ndio chairman ya amani Kenya hii, na the same time anaweza kuwa mtu wa mwisho kuleta amani Kenya hii. So mimi nasema wale wanapanga kwamba Raila Odinga apigwe, angalia nchi na ujiangalie. Kwa sababu kitu ikifanya Raila Odinga, mimi hatuwezi jua kwamba unakuanga na nini. Tutakuja kukuchukua huko, tukuvute kutoka chini, kutoka huko Turkana mpaka Nairobi ukivutwa chini. So kabla ufanye kitu tulipe watu, lipa watu wapige watu wengine, lakini usiwahi alipa mtu eti au anini Raila Odinga. Juu kitu ikigusa Raila Odinga ama sasa kitu ikigusa Raila Odinga ama na Kalonzo Musyoka hatutakubali. Lakini mimi naomba pia watu wako close na baba, baba akienda mahali Please baba, kuna vijana wengi Kenya mzima, muache hao vijana wafike huko waangalie, kwa sababu hao watu si watu wazuri. Gachagua wako na hasira ya presidency, anataka kupata hii kitu, unaona. Ruto wako na hasira ya kupata term ya pili, so wale wanaweza simama mbele yao watu wanaweza fanya anything. Baba, uko na vijana ambao kuna vijana wengi ambao wanaweza kuwa advanced team wafike huko, si media peke yao. But mimi naambia mtu yote, si hata governor wa Turkana peke yake, ana mama wa Turkana peke yao, mahali popote Raila Odinga anaenda function, ukichora kitu yote fanyia Raila Odinga kitu, hiyo county itakuwa county, hatujui itakuwa aje. Ule mtu amepanga hiyo kitu, make sure umepigia Mungu. Juu Ruto alisema ya kwamba ukifanya ujinga ako na right, yeye ako na hiki. Mimi naambia Ruto, please, juu unajua uko na connection na Mungu, siulize huyu Mungu wako akuambie kama unatuongoza vizuri ama unatuonyesha unatunyanyasa. Na kama Mungu hakujui, si ufikie shetani akuambie, juu shetani na Mungu pia wanakutana, wakuulize kama unatuongoza vizuri. Unaona, my friend William Ruto, unatuumiza wewe na Gachagua, na sisi tunasema, na mimi naambia Wakenya, enough is enough. Lazima tuungane kama Wakenya. Saa hii sisi kama watu wa Raila Odinga na sisi supporters na wanabunge Kenya mzima, hatuko kwa election ya 2027. Tuko kwa election ya vile watu watakula. 2027 inaweza fika upate watu wanakupiga kura, hakuna watu wamesikia njaa mpaka hana nguvu ya kuamka kupiga kura. Kwanza Ruto, shughulikia watu, maisha kuwe rahisi, watu wakule washibe, ndio uanze kukaa juu ya gari ukisema mambo ya 2027. Na mimi naambia watu wa Mount Kenya, lazima mupende msipende, mtarudi kwa mlevi wenyu Uhuru Muigai Kenyatta ili awaongoze, awaonyeshe mahali mnaenda. Mlidanganywa na Biblia, hata afadhali angekuja na Quran. Mlidanganywa na Biblia, mkadanganywa na kazi ni kazi, mkadanganywa ule jamani mganga. Sasa mtu wa Mungu aona vile umefanya. Sasa ukienda Gorgon biashara za Wakikuyu imeanguka. Ukienda mahali biashara za Wakikuyu wameanguka. Wakikuyu sasa wamebaki na kuuza mask na dawa ya mende ambayo haiwezi control economy ya Kenya. Unaona? So mimi nataka kusema Ruto alisema in 2013 kabla waungane na Uhuru, alisema ya kwamba hii hakuna watu wako na shida kuliko Wakalenjin na Wakikuyu. Wakalenjin wako na shida na Wakikuyu kuliko kila mtu. Na ndio tutatue hizi shida, lazima tushike serikali ndio tutatue hiyo shida. Saa hii hata kwa government Wakikuyu wengi wametolewa kazi. Eti kila mahali ni Kalenjin, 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 Kalenjin. Sisi Wajaluo na Wakamba tumeshakubali kukaa nje. Tumeshakubali kukaa kama watu wa Israel. But nataka kuambia nini watu wa Mount Kenya, lazima nyinyi ndio mmeingiza Kenya kwa hii shida, kwa sababu mlikuwa mnasema kumira kumira, eti mnapiga kura mpunish kijana wenyu Uhuru Muigai Kenyatta, mpunish Raila Amolo Odinga ambayo ni Mkenya si Msudan. Unaona, sasa mmejipunish wewe nyinyi wenyewe. So mshamjipunish nyinyi wenyewe, ni jukumu yenu sasa mtafute vile mtatoka ndani ya hii shimo ya William Ruto na Gachagua. Na mimi nasema bila kunini, bila kuogopa ya kwamba hii Kenya msipotatua hii story ya economic nini, economic kwa mambo ya vijana, mambo ya job kwa mambo ya vijana, mambo ya biashara kwa mambo kwa vijana, nataka niwaambie ya kwamba revolution itakuja hapa Kenya, itashinda nyinyi kucontrol, kwa sababu vijana wengi sasa wamesoma hawana kitu ya kufanya. That's why ukitembea kwa kila mtaa vijana wanakuitisha nusu ya pombe, kwa sababu wanaona ya kwamba wacha nikunywe nilewe ili nisifikirie ya kwamba nafaa nikuwe na family, nikuwe na bibi ama nilipe rent. Unaona? So vijana tutakuwa hivyo. Enough is enough. Vijana wetu wamechoka kupigwa risasi, wasichana wetu wamechoka kufanya kwa baa kama na kuna umri ndogo. Unaona? Enough is enough. Lazima tuungane kama Wakenya bila kuangalia huyu ni Mjaluo, bila kuangalia huyu ni Mkikuyu, bila kuangalia huyu ni Mluya, bila kuangalia huyu ni Mkisii. Juu wale tu divide na tribe zetu na culture zetu. Juu Wajaluo wanapenda kushika mawe, mnasema eti Wajaluo hizi niniwa kwa sababu kutairi. In Germany, wazungu wa Germany ni werevu kutuliko. Tunachukua vitu kutoka kwa Germany na hawajatairi, na mnasema lazima mfanye kama wazungu. Si mambo na kutairi ngozi, ni kutairi akili. Kwa nini ukae na ngozi imekatwa na una akili? Unaona? So my friend, tulidividiwa na culture zetu. Lazima tukuje kama Wakenya, especially youths ambayo wanatoka kutoka 25 19. Lazima tuache hiyo kabila. Hiyo kabila ndio watu wameturule nayo, wanatunyanyasa nayo ya kwamba tribe hii ikiungana tribe hii lazima form presidency. Eti since independent, eti ni Kenyatta 15, Kibaki 10, Uhuru 10, tena imerudi kwa Kalenjin. Sasa sisi wao wa Kisii watakuwa president lini? Wamasai watakuwa president lini? Kama sisi Wajaluo tumenusia tumeshindwa, hao wengine watakuwa lini? Enough is enough. Lazima tuungane kama Wakenya ili tuamushe hii Kenya. Juu hii Kenya ni yetu sisi wote. Na mimi nasema afadhali Odinga akose kukuwa president, but awache kama hii nchi iko kwa nini mzuri kuliko mtu akuwe president na uwache hii Kenya kama umeweka kwa shimo. Ruto, presidency yako nani anavunia? Kama wale walikuvote leo wanalia, wale wakukuvote tunalia. My friend, Kama kweli unasema bibi yako anashinda kwa kanisa, hii kanisa yenu mnashinda mkipiga magoti, ni Mungu gani huu mnaomba? Kwani huyu Mungu si awapee ripoti? Hata watu wa Israel waliambia Moses, kama ufikishi nini maombi yetu kwa Mungu, wacha sisi mwenyewe tukutane na yeye. Kama Ruto wewe mwenyewe huwezi kukutana na Mungu, si waambie wafuasi wako wa UDA wakutane na huyu Mungu wako, waambie utarudisha economy ya Kenya lini chini, ili watu wetu wapate nafasi ya kusurvive kwa hii Kenya. Tumechoka na presidency yako, tumechoka na nini yako, na tumechoka na kampeni yako. Kaa kwa ofisi. Na hii mambo ya kupiga picha na wazungu, eti bora ukiona hata albino lazima upige naye picha, na tuoni mafanikio. Ukiona mtu kwa kona bora ni mzungu amejipiga amejibleach. Hata sasa hii watu wameshajua wanapenda wazungu. Kijiji sasa hii watu wanang'ang'ana wajibleach wapige nao picha upost. Kwa sababu wewe ukiona tu mtu ni mzungu picha. Mwanamke ako na matako picha. Hiyo inasaidia Wakenya na nini Ruto? My friend, tumechoka na tumechoka, na mimi nasema Raila Odinga na wanaazimio mshikane hivyo mpaka huko mbele. But naambia youth wa Kenya, nyinyi ndio mtakomboa hii nchi, si akina Raila Odinga. Wakina Raila Odinga ni kutusaidia, wanatusaidia. Walipigana hiyo vita yao, sasa hii ni yao kutusaidia, wanatusaidia. Ni wakati imefika vijana wa Kenya tuungane pamoja ili tutoe huyu Nebukadneza kuongozi. Asante na Mungu awabariki.